Wafanyakazi wawili wa shirika la umeme Tanzania wamefikishwa mahakamani kwa uhujumu uchumi. Wafanyakazi wawili wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Abdulkadir Lwasa ambaye ni fundi mchundo na Respicius Rwegoshora wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kusomewa makosa 125 yakiwemo ya uhujumu uchumi, jambo ambalo limesababishia hasara serikali ya shilingi bilioni 2. Kesi hiyo namba 5 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2023 imefikishwa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Stella Kiama na kusomwa na wakili wa serikali mwandamizi Margaret Mwaseba kwa kushirikiana na wakili kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Maximilian Kiabona. Kisoma mashtaka hayo, wakili Margaret ameiambia mahakama kuwa mnamo tarehe 16 Novemba mwaka 2021 hadi Disemba 30, 2022 washtakiwa Abdulkadir Lwasa na Respicius Rwegoshora wakiwa wafanyakazi wa TANESCO walikula njama ya kutenda makosa ya kuendesha genge la uhalifu kwa lengo la kuibia serikali. Margaret ameendelea kuiambia mahakama kuwa katika kipindi hicho Novemba mwaka 2021 hadi Disemba 30, 2023 watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti waligushi nyaraka mbalimbali kwa lengo la kuchukua vifaa kwa ajili ya kwenda kuunganisha umeme kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza, fanya matengenezo, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Ongeza kuwa mnamo Novemba 16 mwaka 2021 hadi washtakiwa hao waliibia TANESCO vifaa mbalimbali ambavyo walidai ni kwa ajili ya kuunganisha umeme mabuki na kufanya matengenezo kwenye maeneo mbalimbali ya mkoani hapa. Hivyo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote, ambapo shauri hilo limeahirishwa hadi Agasti 10 mwaka huu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.